Hapo bana mpaka baadaye sana na Area Code. Tunaanza na story ya kwanza ambayo inahusu Harmonize Jeshi, msanii ambaye saizi kuna lebo yake bana inaitwa Konde Music Worldwide, anafanya vizuri kabisa. Lakini this week story kubwa kabisa bana kuhusu Harmonize ni engagement yake kwa Frida Kajala bana. Adok, story umeicheck? Jeshi na Frida wamesema, "Will you marry me till death do us part?"
Story kusema kweli tu story bado sija.
Jeshi ile ukicheki ile ngoma yake ya Mtaje ile aliimbia Kajala. Kwa nataka kabisa bana akae na Kajala kidogo wapige mastori, lakini wakati Harmonize anakuja kwenye game alikuwa amempata kabisa bana Kajala already yupo kwenye senior acting sana sana.
Aha.
So ni mwanamke ambaye amemzidi umri kabisa, lakini Harmonize anasema mapenzi ni mapenzi tu.
Mapenzi ni mapenzi.
But ukicheki ile Never Give Up ya Harmonize, kuna one of those judges ambaye ako pale anaitwa ule mwenye anamwambia nilikupea no hata before uingie hapa ndani.
Aha.
Nimekupea no. Sasa ule mtu alikuwa bwana wa Kajala kitambo.
Aha.
Alikuwa ameoana kabisa na Kajala na waka break up na nini. Sasa ule kijana mwenye alim turn down kwenye ile competition ya Bongo Star Search, ule kijana ndo amekuja kaoa ex wake Kajala.
Hai, mambo mchanganyiko sana.
Sasa kuna watu ambao wanasema Harmonize alikuwa na push sana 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 awe na Kajala sababu ya machungu ambayo alitoka nayo kabisa bana kwenye that panel ya Bongo Star Search. Wewe ulinikataza, basi mimi nitapambana nikuwe very successful. Huyu mwanamke wako ambaye ulikuwa naye kitambo nitamuoa mimi.
By the way inafaa hivyo.
It's crazy.
Ah, inafaa hivyo. Mi saa hii ukiniacha juu ya 1 2 3, natia bidii. Next time sasa nikikuja, unapata jamaa si venye ulikuwa unamangaliaga unamchukuliaga, unaona? Ai, hiyo ndio I think hiyo ndio solution mzuri. Saa hii nikuja nikuombe kazi juu maybe dressing code yangu haijaingiana vizuri venye ulikuwa na expect.
So Yeah, iko hivi na vile. Yeah.
Mimi nirudi home nifanye juhudi zangu juu na chini.
Uoge urudi soko.
Nirudi soko nifanye mambo yangu vizuri. Next time nikikuja ama ukuje unipate mahali.
We.
Hata wewe mwenyewe unashangaa, unaona?
Unashtuka yani. Sasa kuna watu ambao wanasema Harmonize of course alikuwa na push sana bana ku prove point fulani kwa Master J ambaye ndo alimturn down kwenye ile panel ya Bongo Star Search.
Ehe.
Of course sasa hizi engagement imefanyika, tunasubiri harusi. Itakuwa harusi kubwa sana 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 sana.
Kabisa.
Na Jeshi kupitia social zake especially Instagram anasema kabisa kwamba Kajala saizi ndo the CEO wa Konde Music Worldwide, na kwenye tour zake zote ambazo anaenda manager wake ambaye unafaa kumcheck ni Kajala mwenyewe. So pengine ni point ku prove kwa Master J kwamba mimi ni Jeshi, mimi ni Tembo, uliniweka chini lakini nimeamka tena mpaka nikachukua ex wife wako, mimi sasa ndo nalala na yeye and all that stuff. Pengine pia ni mapenzi tu, tena huwezi jua tena bwana.
Lakini hapo kuna vitu mbili.
Yeah.
Kuna kuprove ule mtu mimi nimeweza sasa.
Okay.
Alafu pia kuna mapenzi. Unajua mapenzi pia hatuwezi weka nyuma.
Alafu kuna mapenzi.
Ni vitu lazima ziingiane vizuri, unaona?
Kuna yani two things.
Kabisa.
Nakubali bana, bado tuko kwenye area code, niko na DJ Adox right now mpaka baadaye sana bana, kupitia SMS ya 0707306155 ama 0734360120. Hebu tuambie bana, unasikiliza ukiwa pande gani ya wapi? Basi tuingie kwa album ya Jeshi ya High School. Hapo ndani kuna record ya Mtaje. I don't know kama Adox uko na hiyo ngoma. Hiyo ngoma ndo Harmonize aliimba kama dedication kwa Frida Kajala, akimwambia basi hebu kuja hivi kidogo bana, tukae pande za Konde Music Worldwide, atujue tunafanyaje bana. Kwenye social media za Anga Caleb kwa watu wengi sana wanaongea, right? Bas after hii record imepiga ya Mtaje ya Harmonize, basi mimi nitakuwa naingia online kukutaja kidogo bana, nijue wewe uko area code gani kabisa bana. Hii ni vibe yetu, vibe kama lote, na huyu hapa anaitwa DJ Adox.